Mwalimu, mnaelekea Mwanza kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold. Nataka kufahamu maandalizi ya Simba kiujumla kwenye mchezo huu.
Maandalizi kwa ujumla wake yameshakamilika na ndio maana tunasafiri leo kwenda. Tunajua kabisa tuna mechi ngumu zenye ushindani ambazo nafikiri kwa uhalisia kabisa ndizo mechi ambazo zinatupa uelekeo wapi tunakuelekea. Kwa hiyo tumezipa umuhimu wa kipekee mechi hizo kwa kuwa tunaamini kabisa kwamba matokeo yote mazuri katika mechi hizo tutakuwa tumesimama vizuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu, zile mechi zenye ushindani, hasa timu hizo zitakuwa zinachezea kwao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba maandalizi ambayo tumeyafanya juu ya mechi hizo yako vizuri, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunasafiri kwenda Mwanza.
Sawa. Mnakwenda kanda ya Ziwa ambapo mnakwenda kucheza jumla ya michezo mitatu. Sio rahisi kupata alama tatu kwenye viwanja vya ugenini. Tunafahamu hivyo. Umejipanga vipi na kikosi chako kuhakikisha unarudi na alama tatu kwa kila mchezo?
Jibu langu rahisi kama nilivyokuambia, tumelijua kwanza mechi ni ngumu na ni mechi yenye ushindani. Tumejiandaa vizuri kushindana nazo. Naam.
Kwenye table ligi kuu Tanzania bara uko nafasi ya tatu. Ikitokea umeshinda michezo yako unazidi kujikita zaidi kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Ni jambo ambalo unaliona na ukilifanya kwa siku za usoni.
Na ndio maana tuko kwenye mashindano, ndio maana tunakwenda Mwanza. Ndio maana tumejiandaa vizuri kwenda kushinda mechi hizo. Najua uzito wake kwamba ni mechi ambazo zitakuwa zina ushindani mkubwa, lakini kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, tumejiandaa vizuri kwenda kushindana ili kuhakikisha kwamba mwisho yote tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Ripoti ya wachezaji ambao anakosekana?
Alhamdulillah, tuna wachezaji 24, tunakwenda wote 24. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Lazima tukuombea tu kwamba Mungu ajalie tusafiri salama, tufike salama, na inshallah kule wataenda kutimiza wajibu wao.